Sasa ni mwenyekiti. Makamu mwenyekiti ana shughuli ya kufanya kazi kikatiba kwa kufuata maelekezo ya mwenyekiti ama maagizo ya mwenyekiti. Wakati huu wa sasa nikiwa kama mwenyekiti, tumeona na tumeonewa, na nimeeleza hatuko tayari kuonewa tena. Na wasii vijana na kuwataka wajitetee inapobidi kujitetea. Hata sheria za nchi yetu pia zinaruhusu. Arusha ni kweli tumeona hiyo kadhia ya mawakala wetu kutolewa na polisi kwenye vituo. Ina prove namna gani ambavyo maelekezo haya yametolewa kutoka huko juu. Polisi hawahusiki katika jambo lolote ndani ya uchaguzi. Wanapaswa kulinda vituo tena kwa kukaa nje. But unfortunately polisi wameingia kwenye vituo vya kupigia kura, jambo ambalo si kazi yao, ni kazi ya tume ya uchaguzi. Hii inatupa message kwamba hata tume ya uchaguzi katika nchi hii ambayo tumekuwa tukilalamikia wakati wote kwamba sio tume huru wala sio tume ya haki, na yenyewe tulitegemea itoe matamko kulaani jambo ambalo polisi wamefanya. Sasa wanasubiri Chadema tuseme ama vyama vya upinzani viseme, wakati wanatambua kwamba polisi hawana mafunzo yoyote ya kusimamia uchaguzi ndani ya vituo, lakini nje kwa kazi yao ya kuweza kulinda. Kwa kama baraza na kama nikiwa mwenyekiti, hatutakwenda kuruhusu jambo hili kwenye chaguzi zote zinazokuja, kuanzia za by election ubunge na kata nyingine 5, na huko katika chaguzi kuu zinazokuja 2020. Ninaamini kwamba sasa ni wakati mwafaka namna gani ambavyo tutakwenda kulinda ustawi wa chama chetu ili kuhakikishia Watanzania wasikate tamaa wakati wote kulalamika tunaonewa na CCM. This time CCM walalamike. Swala pili, vijana wetu kukamatwa kule Ifakara, ambao nimeweza kueleza pia, sio tu vijana wa Chadema, wako wabunge wawili tena wa kuchaguliwa wa majimbo ambao nao pia wameshikiliwa mpaka sasa, tena wananyimwa dhamana. Wananyimwa dhamana wakati dhamana ni haki yao, sio wahaini, sio wahujumu uchumi. Nchi hii kumekuwa na utaratibu na ukiukwaji mkubwa sana wa sheria ambao kama Bavicha ni moja ya ajenda yetu tukaikwenda kuipambania katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, kuhakikisha kwamba tunarudisha nchi yetu katika mahali sahihi kufuata sheria. Hatuhitaji mtu mwingine yote apendelewe ama chama chochote cha siasa kipendelewe, bali tunahitaji sheria zifuatwe. Mtu akikosea afanye hivyo. Kama Bavicha tunaamini kwamba chama karibuni kitaitisha kikao cha kamati kuu, na naamini mimi kwa sababu sio msemaji wa kamati kuu, kitakwenda kujadili mustakabali wa mambo haya yote yaliyoweza kutokea na kitaweza kutoa way forward kama taasisi, ukiacha sisi ni taasisi ndani ya taasisi kubwa ya Chadema. Nafikiri nimejibu maswali yote mawili.